Ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi Disemba mwaka 2023, waumini walikusanyika kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Masaku Bomani, kaunti ya Machakos. Waimbaji wakitumbuiza kwa nyimbo za sifa kama njia moja ya kunyenyekea na kusifu Mwenyezi Mungu. Akiongoza ibada hiyo, Askofu Mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki amewahimiza Wakristo kuzidi kutafakari juu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zao.
Yeyote atakayeamini na kutubu dhambi zake atapata msamaha wa dhambi zake bure. Haleluya! Na hiyo ni kwa ajili ya neema. Kwa hivyo siku ya sikukuu pia tunakumbuka ile siku ya neema, siku ile neema iliyozaliwa hapa duniani, kwa sababu kwa neema uliokolewa, kwa sababu kwa neema nimeokolewa, kwa sababu kwa neema unasamehewa dhambi zako kila siku.
Katika neema ya Yesu nimeokolewa.
Somo la kwanza lililotoka katika kitabu cha Isaya kifungu cha 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu likiwafundisha Wakristo ni kwa nini wanahitajika kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika mioyo yao na ni tofauti gani iliyoko kati ya siku ya kuzaliwa kwa Yesu na kwa mtu wa kawaida.
Na wakati ukafika sikukuu tunaenda kusherekea maajabu. Jambo la kwanza ni maajabu. Siku ile birthday ya Yesu ambao ni ya kipekee, ambao ni tofauti kabisa na birthday yako na birthday yangu, kwa sababu wewe ulizaliwa na baba na mama.
Aidha, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amewataka kutofautisha sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo na sherehe zingine za kawaida kwa sababu kwa neema ya Mwenyezi Mungu waliweza kuokolewa kutoka kwa dhambi zao.
But sometimes we celebrate without knowing what really we are doing. Let us wake up, Christians, and then look at Jesus Christ who died on the cross and the way he was born and the reasons why he was born and his mission on earth, so that we can celebrate perfectly and well, so that the name of our Father who is in heaven may be glorified. Hallelujah.
Caro Christopher, Undugu TV.